Yes wadau, nipo kwenye video yangu nyingine hii ambapo ninachukua ndege ya pili ya kutoka Doha mpaka Marekani, New York, na kama unavyoona hapo tunaelekea kwenye ndege kwa ajili ya kuanza safari kutoka Doha mpaka Marekani. Na hii ndo ndege kubwa sana ambayo unapotoka nchini kwako mpaka unapokuja kuchukua ndege ya pili. Sasa ndege ya pili ndo kama hii sasa hivi ninayoenda kupanda mimi, ambayo ni ndege kubwa sana. Hata mimi pia nimeshangaa, ndege ni kubwa sana ndani, ndege ipo kama kijiji. Yaani ukiangalia unaangalia mbele kule, ukiangalia nyuma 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 kabisa kuna space kubwa. Kwa hiyo hii ndo experience niliyoona, ambapo ni mara yangu ya kwanza kuona ndege kama hii ambayo ni kubwa, sijawahi kuona katika maisha yangu na ni mara yangu ya kwanza. So guys, najaribu kushare hii experience ili na wengine nao wapate kujua kwamba ni vitu gani ambavyo wanaweza aka expect nao wakija kufikia kwenye mambo ya safari kama hizi za kimataifa. Najua wapo wengi ambao wanaopambania hali hii, naamini nao watafikia kama hichi ambacho mimi leo ninachokizungumzia hapa. Kwa hiyo ndo kama unavyoona tunaelekea kwenye ndege, unaonyesha boarding pass yako kisha unaingia hapo. Kwa hiyo ni mmoja mmoja hapo wanakagua, unaingia, wanakagua, unaingia. Na hiyo ndo ndege ambayo tutakaondoka nao leo ni Qatar Airways. Tayari nipo kwenye ndege na nishakabidhiwa siti yangu, nimeingia. Sasa hapo hiyo huo ni mto ambao ninakuonyesheni hapo kwa ajili ya kuzuia shingo yako isiumeume sana, ya uweze kujibalance kwenye kiti. Na hizo ni headphone unazichomeka hapo, kuna screen mbele ya kiti hapo unachomeka kwa ajili ya kupata burudani. Yes, na hilo hapo ni shuka, kama utasikia baridi utajifunikia na hilo, kwa sababu mwendo ni mrefu sana, karibia takriban masaa 14 tutakuwepo tupo angani mpaka tunashuka. So na hiyo ni manual inakupa instruction ya kwenye ndege kama itatokea emergency yoyote, ili uweze kujisaidia hapo, kama unavyoona hapo ninavyokuonyesha hapo kwenye screen ya ndege na sehemu sita ambao unaweza ambao ni milango unaweza ukatoka hapo, miongoni mwa hiyo milango ambapo wanaionyesha hapo. So hivyo, so najaribu kagua kagua kwenye kiti changu hapo vitu ambavyo vipo kama hapo, hiyo ya ni vitu vidogo vidogo tu, na hizo ni instruction na maelezo zaidi wanakuelekeza namna utakavyojisaidia, na hicho kiti kipo hapo chini ya meza. So hicho ni kimeza kidogo ambacho kipo kiti cha mbele, unaweza kukifunua kama hivyo, kinakusaidia kwa ajili ya kujisevia msosi, unaweka hapo juu unakula kinywaji chako, au kama una kompyuta yako pia unaweka hapo juu unafanya kazi zako bila wasiwasi. So hapo nakirudishia kama kilivyokuwa, kama unavyoona hapo. Hicho ni kirimoti kinakusaidia hapo juu kuna screen kinakusaidia wewe kuweza kuangalia movies, au kama unataka kucheza game, au kama kuna mtoto ambaye anataka kucheza game hapo, ya ni kama kirimoti unaweza ukacheza. Sasa hapo najaribu kukitoa, kilikuwa kinakataa kwa sababu hiyo button ninayobinya hapo ndo ya kukitoa hapo sasa. Lakini kila nilipokuwa naibinya hiyo button ilikuwa inakataa. Sasa mara ya mwisho, lakini kama unavyoona hapo bado inakataa hiyo remote kutoka hapo. Ila hapo sasa nimefinya hapo, nimebinya hapo, kimetoka. Hicho ndo kiremote chenye hapo. Sasa unavuta hicho, kina waya unauvuta mpaka size ambayo wewe unaitaka wewe hapo, lakini mimi sijaweza kukivuta, nilikitoa tu. Nyuma kuna button, kama unataka kusearch chochote hapo unaandika andika, ya kinakuja hapo, afu naangalia. Nimekirudishia kama hivyo. Ya hiyo ndo screen, lakini hapo siwezi kufanya chochote kwa sababu kuna tangazo kama wanavyokuambia hapo juu, inabidi usubirie mpaka tangazo liishe ndio unaweza ukaendelea na mambo yako mengine. Ya guys, hiyo ndo experience yangu na hayo ndo mazingira ya kwenye ndege, kama ulikuwa ufahamu au hujui. Na yapo mengi, lakini kuna mengine sijaweza kuwachukua kwa sababu nilikaa siti ya katikati, kwa sababu zile zinakaa kuna zone ya kwanza, ya pili na tatu, zinaendelea kama hivyo, lakini mimi nilikuwa nimekaa katikati, sijaweza kukaa dirishani ili kuweza kuchukua matangazo au kuweza kuchukua mazingira ya nje. So hivyo, hiyo ndo remote ya kwenye screen yako, na hiyo ndo screen yako, na bado hapo wanatangaza kama wanavyokuambia audio announcement in progress. So wale wahudumu kwenye ndege walikuwa wanatutangazia namna gani Tutakavyosafiri na safari itachukua masaa mangapi. Ya vitu hivyo vyote tunaambiwa na hivyo. So na haya ndo mazingira kwenye ndege kama unavyoona hapo. Sasa ndo tunajiandaa ndege iweze kupaa juu angani, na so unaona hapo mimi nipo kwenye row ya katikati. Kwa hiyo huku kuna wengine dirishani, kuna hiyo ya katikati, afu kuna kule mwisho. Kwa hiyo ndege ni kubwa sana hata ukiangalia kwa kule mbele. Ya kama unavyoona kila mtu amechili hapo, yupo busy na mambo yake, umevaa headphone yako, huna wasiwasi. Hapo sasa tushapaa, ndege ipo angani, wamezima taa, hapo ni usiku, kila mtu anaangalia screen yake. Imefika muda wa msosi, kama unavyoona msosi ni wa ajabu ajabu, ni viazi, mlenda na vitu vingine ambavyo sijavielewa kwa kweli, kama hiki chakula hapo unachokiona hiki. Haya ni maziwa na vitu vingine ambao wamemix. Kiukweli sijawahi kula kwenye maisha yangu, ndo kwanza naviona. Yeah, so ndo maana najaribu kuangalia angalia, lakini kilikuwa kizuri, kwa hiyo sijaweza kukiacha. Msosi wangu kama kawaida nimepiga hapo sana, najaribu kuangalia hichi kingine nitakifanyaje. Na hiyo ni strawberry, unaweza ukachanganya humo kwenye nini au unaacha mwenyewe kama unataka kula hivyo, lakini mimi nimekula hivyo, sijachanganya na strawberry. Yeah, sasa hapo nimemaliza kula. Hayo ni maziwa na nilipewa na kahawa, nimechanganya kwenye kahawa na sukari. Ndio kopo unaliona hapo ni la kahawa. Kwa hiyo nimekula. So guys, haya ndo mazingira ya kwenye ndege, na kwa kweli safari ilikuwa nzuri sana. Siwezi nikasema labda, siwezi kuwa mwongo. Kwa kweli nimeenjoy, lakini sijajua kwa sababu bado nipo safarini na ninakoelekea na ndege nyingine tena ya kuelekea Buffalo. Baada ya New York kushuka, nitaingia immigration hivyo. Sasa hapo ni jikoni na huko ni ndani kule nilikotoka. Hapo ni jikoni, afu hapo kuna choo, afu hapo ni dirisha. Vyoo vipo vitatu, kuna kule mbele, hapa na upande wa kushoto. Yes, na hapo ndo tunajiandaa kutoka kwenye ndege, ila ni sitorekodi sana, ila hapo ndo wanapokaa VIP na wengineo. So hapo tunashuka kwenye ndege kwa ajili ya kuelekea kwenye immigration. Yes, so baada hapo sidhani kama naweza nikarekodi, ila kama kutakuwa na matukio yote ambayo nitakayoyaona na inaruhusu kurekodi, nitarekodi. Asanteni sana.
All you have to do is believe. You have to believe in yourself. Believe that you can do it. Believe that a place at the top is waiting for you.
Yeah, usisahau kusubscribe, kushare na kulike. Asanteni sana.